All my people, leo tumetokea pande fulani hivi za kujidai, so mazingira ni beautiful, amazing. Kwanza tucheki cheki mandinga alivyotutinga mzee baba. Yote kwa yote haya ni Wanahabari TV au Wanahabari Media, tupo pande za YouTube, tu follow na tu subscribe. No, hakuna kuuliza sana maswali, ila tupo na bonge la msanii, so exclusive interview. Msanii anaitwa J Milioni. Yeah, tumcheki kama hivyo mzee baba. Unajua time ni mazoezi, kwanza twende tumcheki msanii wetu, afu tujue vitu vingine vinaendaje au vipi? Yeah. Hello my boy, so nimekutana na J Milioni, so nataka nile na story mawili matatu leo. J Milioni leo kanyuka chicha kapendeza. Hey J Milioni.
Hoya.
Vipi mzazi?
Bwana fresh maniga.
Eh bwana, umependeza sana umenyuka chicha.
Kawaida sana.
Hivi hii cap kwanza ni shilingi ngapi? Yani inatoka katika thamani ya shilingi ngapi hivi? Kwa sababu umenyuka kali sana.
Kawaida sana ni hizi hizi pesa zetu za madafu nini.
Za madafu za TZ au za nchi nyingine huko?
Unajua? Hizi hizi za TZ.
Bwana J Milioni, wewe ni mwanamuziki, si ndio? Unajua umenyuka chicha mpaka nashangaa. Ni upcoming au vipi? Hivi unaweza kusema kwamba ni upcoming unaipendeza kuliko wote?
Sijajua wenzangu wao wapo vipi, ila kawaida kwa upande wangu mimi siwezi kusema pia napendeza kwa sababu siwezi kujijaji mwenyewe, ila nyinyi ndio mnajaji. Siwezi kusema mimi eti napendeza kuliko wote kama nilivyo hivyo, sinajua. Hapo picha linaanza, nipo ndani tu nasikia wanapiga simu kwamba ninakuja, na maana sijajipangilia kusema kwamba nataka ni vipi, na sikutegemea kama nje nitakutana na mazingira kama haya nini. Kwa hiyo ni surprise kwangu, na pia unajua haiwezekani kama ningejiweka vibaya nini afu mshakuja mmenishtukiza kama hivyo. Unaona?
Eh bwana J Milioni, wewe ni mwanamuziki ambaye tunafahamu ni mwanamuziki, si ndio? Muziki gani ambao unabezi nao sana J Milioni?
Bana, mimi nafanya rap, nafanya commercial rap na ndo muziki ambao na uwezo nao na ndio naweza au ndio ambaye na feeling kufanya ni kitu kama hivyo.
Katika rap nadhania kuna changamoto nyingi. Wewe ni MC wa rap, si ndio?
Yeah.
Ya, ni changamoto gani ambazo unazikuta katika rap? Kwa sababu unajua sio kupondeza tu, vile vile changamoto zipo. So changamoto gani unakutana nazo katika muziki wa rap? Nitaka nijue leo hii.
Changamoto nyingi, changamoto nyingi. Hakuna kazi ambayo inakosa changamoto. Unaona bana? Sasa ni kwangu mimi ni changamoto, sijui kwa mwingine kwake inakuwaje. Changamoto kibao, hata wa Bongo Flava na bana pua nini na wao vile vile wana changamoto zao. Unaona bana?
Kama changamoto gani ambayo ulikukuta siku nini? Hem, tuambie kwanza.
Changamoto yani ambayo mimi naweza ikawa imeniumiza kichwa au naifikiria sana au naiogopa sana.
Yeah.
Dharau.
Kuna sehemu ulienda labda ukakuta mtu kakudharau au ulizaliwa kipande kipi baba?
Unajua ukiwa rapa kibongobongo wanachukulia hizi sana kwa sababu wabongo, asili ya wabongo au Watanzania wengi wanapenda ambacho yani wanapenda kile ambacho akistahili, wanachokipenda, hawapendi kile kizuri ambacho kinastahili kupendwa. Yaani anapenda kile ambacho yeye anatamani kupenda, lakini sio kile kizuri ambacho kinastahili kupendwa.
Ni MC gani ambaye unamuona mkali kabisa hapa Bongo unapaswa kufanya naye kazi? Msanii gani ambaye ukiambiwa fanya naye kazi unaweza kumchagua mzee baba?
Wabongo hao.
Yeah.
Wengi sana, wengi sana. Siwezi kumtaja nani, wengi sana. Kikubwa kwamba mimi nitachokuwa nakiangalia ni chemistry, nani ambaye naendana naye na nani ambaye najua nikifanya kazi naenda. Sasa nikisema mtu fulani, mtu fulani, siangalii nikitaka kufanya kazi eti ni mradi kazi kama kazi. Mimi nitakuwa naangalia zaidi kwamba kazi yangu iende.
Tunataka tujue wanaokula kali wapo yani katika mitandao wapo connected sana au vipi, kwamba sasa wapo mitandaoni Instagram nini? Wewe ni mtumizi wa vitu hivyo?
Yeah. Of course industry ya sasa hivi inahitaji social media, ina mchango mkubwa sana kwa sasa hivi. Sasa siwezi kusema kwamba eti mimi sipo au siwezi kutokuwepo huko. Lazima yake niwepo kwa sababu sasa hivi mambo yote dunia ni kiganjani mzee.
Kizazi sana. Tunaona leo wasanii wa leo, kuna wasanii wa Bongo Flava ambao wamebase sana katika mapenzi. Tunaona hadi katika wasanii wa hip hop wapo wanabase sana katika nyimbo za mapenzi. Unachukuliaje swala la kwamba nyimbo za mapenzi? Kwani hakuna idea nyingine wasanii kama nyinyi?
Idea nyingi mzee. Mapenzi yapo siku zote. Mapenzi umeyakuta na utayaacha mzee.
So kwa nini mmebase sana katika mapenzi?
Unaona? Mapenzi yani kila kitu, hata wewe unataka tuimbie nini zaidi?
Vipo vitu vingi, serikali, maisha.
Kama
Kwa nini msimbie maisha serikali mkiambia katika mapenzi tu ni mapenzi mapenzi, kitaa ni?
serikali yenyewe lazima yake uipende ndio uimbie.
Yeah.
Na maana ukipenda ni mapenzi pia.
Kwa hiyo kumwimbia mtoto mkali sasa unaimbia serikali?
Kuimbia ndio kwanza sana yenye pesa serikali.
Yeah.
Kwa sababu serikali ni mtu na mtoto mkali naye ni mtu vile vile. Sasa Kuna ajabu gani mimi nikimwimbia yeye?
Oh, exclusive interview tuko na J Million. J Million ni rapper wa hip hop kama unavyomjua, anafahamika pande za chini chini kwa sababu ni upcoming. So tule naye mastori leo. Vile vile kabla ya mastori mengine hajaendelea, atupe laza kwa sababu yeye ni msanii mkali na anajiamini pia. Si unajua J Million? Oh, itupe laza mzazi, unajua wadau tupo, tunataka tukusikilize leo freestyle hapa tuone kwamba wewe upoje, wewe ni mkali au vipi?
Yo.
Twende mzee baba.
Chilling Magic J Miri Honda Pesame.
Yao.
Nishawahi kuwa konda wa taxi, nishakuwa lofa zaidi ya top C. Shobo shobo ngenga nyingi sifagiri, na shangaa wale wanao ni diss me. Unakaribishwa Bongo TZ, wow, taifa la wabongo wenye CV zao. Umeona, inatosha, mimi nafikiri inatosha.
Oh, umetulia sana, unakaribisha wanini wa Bongo katika CV zao?
Sio ni surprise. Yeah.
Ni wakina nani sijakupata vizuri?
Nawakaribisha wageni kwa hapa Bongo wagundue kwamba kuna wabongo wenye CV zao kibao.
Wabongo wenye CV zao. Yeah.
Kuna wachekeshaji wabunifu, kila kitu, yani kitu kama hiko.
Uko vizuri mzazi, nadhania J Million amekupa ma freestyle hapo na uko vizuri kabisa katika freestyle zake. So tunaweza kuambia achana kitu fulani hivi kwa kutuchania kwa sababu tuna ndinga hapo, unaweza kuchana gari labda kwa sababu tunapenda sana tu freestyle ujue.
Bora simple tu.
Yeah, kwanza ndinga hapo lichane mzazi, unajua mimi napenda vitu kama nyinyi, so lichane ndinga ajapo chorus mbili tatu tu, unajua.
Bora simple tu. Yeah. Yes. Nikicheki mbele yangu nina cheki lava 4. Nacheza kuichana kisha ndo naanza kuicontrol. Kama nikiingia ninaanza ku drive. Kila nikiendesha ninapata na machafu. Mimi so binafsi sikusema tagi ubavu. Niko na wanangu kibao to take over. Nimetoka ndani mwanangu sina in over. Leo hii nadhani nataka kuchana, nataka freestyle ndo hizo nazotaka mwana. Ametoka mida fulani ya uandishi wa habari. Namwambia wewe ni hoji tu maniga niko tayari.
Wewe ni exclusive interview WanaHabari Media leo, so J Million amechana ndinga mzee baba au vipi? Ndinga limechanwa, unajua hili gari hapo limechanwa vile vile. Yeah, kiwaki sana unajua yani ni ente. So J Million leo tunakula naye mastori. Hivi J Million kwa sasa kwa sababu umenyuka kale ujue. Nilipokuja tu nikajua kama una media au una kitu fulani. So wewe kama wewe una management au una nini baba?
Bana, mimi management mimi sina ila na mpango huo, na muda wote time yoyote mimi naomba itokee, sababu management ni kitu muhimu kama artist kama sisi, ni kitu muhimu sana. Mimi na imani hakuna msanii ambaye atamani
Sasa hapo J Million ni kipi kinachokupa support? Kwa sababu umesema management hauna, ni kipi kinachokupa support au mpunga wako mwenyewe ndio unakuwezesha mzazi?
harakati tu, harakati ambazo tunazifanya ndo harakati ambazo zinapelekea sisi kutuendeshea maisha yetu ambayo tunaishi nayo.
Wow, harakati mzee baba. Hivi ni harakati gani unapiga tofauti na muziki?
Harakati nyingi mzee, mimi ni mfanya biashara maniga.
Mfanya biashara au sio? So biashara zako zinakuingizia.
Yaani mimi mpambanaji kiufupi mzee.
Show yetu ya kibabe inaelekea kuna mwisho, ila tunataka tujuze vile vile J Million leo hii. Hivi ni star gani wa Bongo ambaye leo akiambiwa aigize kama video king wake, yani yeye asipo katika video, yani ni star gani ambaye angemkubali? So mtuambie.
Kwa design gani, jinsia gani?
Wa kiume nimesema king video baba. Yeah.
Mbona mimi mwenyewe natosha?
Wewe mwenyewe unatosha kama unajiamini, si ndio? Hivi katika ngoma zako una ngoma ngapi J Million?
Na kazi zetu pia zinaruhusu. Ana ngoma tatu mpaka sasa hivi.
Una ngoma tatu. Good sana. J Million tumeona kabisa katika muziki wako pia na tunakuona una hustle. Toka lije ili janga la corona, watu tumekuwa tukitafakari mambo mengi sana. Corona, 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 corona. Corona ni aje? Corona imeharibu vitu vingi. Wewe kama wewe na muziki wako, corona imeaffect nini hasa kwako?
Corona, yani corona imeasili kiasi kikubwa sana, na sio kwangu mimi tu, kidunia. Na unaposema uizungumzie corona kwa asili kwake, haijaniasili mimi au ndugu yangu mimi, familia yangu mimi au nchi yangu mimi, ni dunia mzima imeathirika.
Dunia mzima imeathirika na janga la corona.
Unaona, na kati ya dunia na mimi nikiwepo ndani ya dunia, kwa hiyo tumeathirika. Au hujaathirika mzee?
Nimeathirika, so nataka nijue katika muziki wako kimeathiri nini hasa.
Kwenye muziki wangu mimi kwamba kifupi kwamba sasa hivi hakuna matamasha design yoyote, au kulikuwa hakuna matamasha. Unaona bwana, iko ni kitu kikubwa ambacho kimeasili, kwa sababu asili ya msanii anakula kutokana na muziki. Unaona bwana. Kwa hiyo ikiwa masuala ya muziki yamesitishwa, lazima yake yani utafute mbinu nyingine mbadala. Pale ambapo ulijiwekeza ndo utananiliu, utakopo mwenyewe utaegemea kwa upande wa pili, Ili maisha yaende.
Hivi tamasha lako la mwisho kabisa, show lako la mwisho nazungumzia, ulipiga wapi kabla ya corona ijaanza?
Bwana, nilikuwa hapo Mwembe Yanga.
Eh bwana, leo J Milioni ametujuza vitu vingi kuhusu muziki wake, so nataka tujue leo connection zake anapatikanaje kule kipande cha labda Instagram au Facebook, atujuze leo. So hemu tujue kwanza unapatikanaje na muziki wako na usambazaji katika hilo.
Yeah, boys and girls, ladies and gentlemen. Instagram nisome kama J Milioni, umeona? YouTube J Milioni napatikana kule, na Facebook pia napatikana jina hilo hilo J Milioni. Na imani kwamba ukinifollow nitakufollow. Yep.
Mzazi, ilikuwa show la kibabe na J Milioni leo, so tunaona kama time ni mazoezi hivi, unajua eh? Time ni mazoezi afu muda umekwenda sana. So ilikuwa kizazi hapa, tumekula freestyle naye amelichana gari. Unajua kulichana ndinga au kitu kilichokuwepo si mchezo mchezo unajua. Ila J Milioni amefanya vyote hivyo. So J Milioni ni msanii ambaye nadhani uko mbele akiendelea na ujuzi huu itakuwa konki pia na sauti nzuri ya hip hop, ana sauti yenye punch ya hali ya juu, unajua ni high ile. MJ Million, tujuze kwanza, tuambie, yani waambie mashabiki zako, yani vitu vyako unavyoviendelea navyo, yani ni kipi ambacho unaambia mashabiki zako kwa sasa hivi au Watanzania ndio wanakuangalia wewe unajua au vipi? So una kipi cha kuambia Watanzania?
Bana, mimi nawaomba Watanzania kwamba wawe na imani na mimi, waniamini ili niwaaminishe. Na mimi na imani kwamba sitowaangusha. Kwa hiyo wasiniangushe, wanipe nafasi hiyo, nionyeshe kile ambacho nilichokuwa nacho.
Yeah.
Na imani watapenda zaidi kwa sababu na vingi vizuri ambavyo na imani hakuna pengine popote unaweza ukavipata zaidi ya kwangu mimi.
Behind the camera ni Abdullah. So time ni mazoezi, tufunge dimba kibabe, ila tucheke katika kipande cha Instagram vile vile tufollow na kulike comment yako pia ya kibabe hiyo ya kiwaki. Unajua J Milioni nimekula chicha leo. Ila vile vile pale YouTube ni muhimu sana mzazi. Yaani usifeli, unafelije? Unajua jana nilikuwa pande za Masaki hivi. Kwa pande za Masaki nini nikakuta dau wanashikashika simu tu, wanasoma soma habari ambazo hazina nini. Si ndio muhimu kwetu. So ndio tunakusogezea habari za wasanii upcoming ambao wanakuja. So nenda pale kaguse alama ya subscribe. Kile kikengele kile ukigusa kinakuwa konki mzee baba, utatupata kama hivyo. WhatsApp, namba za WhatsApp vile vile ni 0756678838. So kuwa makini mzazi.
Mwenye support, mwenye management yoyote, contact zangu, yani inamaanisha namba za simu za mawasiliano. Umeona bwana? Bwana, kwa namba za mawasiliano unaweza ukanipata 0685 44 06 49. Narudia 0685 44 06 49. J Milioni, anytime ukipiga nini, nipo hewani napokea ushauri wa design yoyote, management yoyote, nachoangalia mimi ni kazi mzee.
Kizazi sana mzazi, hiyo imekaa humo. So tuishi humo kwa J Milioni, namba zake alizozitaja hizo itakuwa konki. So kamalizia hivyo, kamaliza hivyo. Mimi vile vile nilivyokuambia naitwa Chidi Msafi OG official Instagram pamoja na Facebook, ila YouTube ni Wanahabari TV. Okay.